Yes, karibu tena katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika na kuhakikisha unapata zile ambazo ni bora zaidi na ambazo zinaweza kukufahamisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi kwa ajili ya kupeana taarifa zote ambazo nimekuwa nikikujuza ndani ya Extra Online TV. Mara baada ya Simba kuweza kuondoka na alama tatu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba kuweza kuinua kifua tena na kuweza kuinua kichwa mara baada ya kusemwa majungu ya hapa na pale kuhusiana na kiwango chao kushuka au kukosekana kwa Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama katika klabu hiyo. Sasa wote mabega yapo juu kuonesha utamu au ukubwa wao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba imekwisha kuvuna alama zao tatu za kwanza msimu huu katika ligi kuu bara na kuwapagawisha mashabiki wao waliokuwa hawana furaha kutokana na kilele za watani wao wa jadi ambao ni Yanga. Lakini kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ambaye ndiye amekuwa akiongoza timu hiyo katika kufanya yale yote ambayo wamekuwa wakiyafanya, amesema utamu ndio kwanza umeanza, kwani anaaminia kikosi chake kikikaa vizuri kitatisha zaidi ndani ya soka la Afrika na ile ligi kimataifa. Simba ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwa bao la Meddie Kagere la dakika 69 na kuifanya ikwe kileleni japo kwa muda. Na kocha Gomes amesema amefurahishwa na ushindi huo, lakini anaamini bado timu yake inahitaji kufanya makubwa zaidi, huku akifichua sababu ya kuwatumia mastrika wake watatu ambaye ni Chris Mutshimba Mugalu, Kagere pamoja na John Raphael Bocco kwa pamoja kwenye mchezo huo wa pili kwao baada ya ule wa kwanza dhidi ya Biashara United kwisha kwa sare isiyo na mabao kugawana pointi 1-1. Mfaransa huyo amesema ushindani uliopo katika mechi za ligi kuu bara ni sababu ya kuwatumia kwa pamoja nyota hao, na bahati nzuri uamuzi wake ukalipa kwa kuondoka na pointi 3 ugenini. Katika mchezo huo Gomes alianza kwa kuwatumia viungo Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Pape Ousmane Sakho na Hassan Dilunga, huku mabeki akianza na Israel Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma pamoja na Pascal Wawa, kabla ya kuingiza majembe mengine baada ya Sakho pamoja na Kennedy na Lwanga kuumia, aliweza kufanya hivyo. Gomes amesema kila mchezo unategemea na namna wapinzani wao walivyo, hivyo kiufundi aliona umuhimu wa kumuingiza John Raphael Bocco, Meddie Kagere kwa ajili ya kuongeza nguvu eneo la mbele. Ni mchezo tu, kama kocha niliona kuna umuhimu wa kuwatumia katika mchezo wa juzi na walileta matokeo. Kuna mechi nyingine zinahitaji mfungaji mmoja au wawili ndani ya kikosi. Kila mechi kwetu ni fainali kwa kuwa ligi ndio imeanza, hivyo tunatakiwa kupambana kupata matokeo yatakayotuweka katika hali nzuri. Naona kila timu ikikutana na Simba inapania, hivyo wanatakiwa kujipanga zaidi. Gomes aligusia viwanja vya mikoani na kusema ni changamoto, lakini hawana namna isipokuwa watajitahidi kuhakikisha wanafanya vizuri kila mchezo nyumbani pamoja na ugenini. Amesema kila mchezaji aliyopo ndani ya kikosi chake ana uwezo na ndio sababu alichangia kuwa awe amesajiliwa ndani ya kikosi hicho, hivyo hawezi kuanza na wote, lakini kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza. Bao la Kagere kwenye mchezo wa juzi lilikuwa la 59 kwake katika ligi kuu bara katika misimu minne akiichezea Simba tangu 2018 katika kuanza kwake, kwani msimu wake wa kwanza alifunga mabao 23, uliofuata 22, na msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 13 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anajivunia kuhusiana na mchezaji huyu, lakini pia kuhusiana na mbinu ambayo aliitumia mbele ya Dodoma Jiji mara baada ya kuona kutumia wale ambao walikuwepo si sahihi, lakini alipoweza kuingiza mabeki wote watatu katika lango la Simba na kuweza kusababisha ushindi na Simba kuweza kuinuka na alama tatu na kuweza kukaa nafasi ya kwanza kwa siku moja tunaweza kusema. Mara baada ya hapo basi waliokuwa na pointi 6 wakaweza kuingia katika kusababisha yale ambayo yameweza kutokea. Didier Gomes Da Rosa ameonekana akifagilia kikosi chake pamoja na usajili ambao amekwisha kufanya, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusema wasajiliwe.
Katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni pamoja na Papa Ousmane Sakho, Peter Banda, lakini pia huwezi kumsahau Duncan Nyoni na Kibu Dennis ambao ilikuwa ni chaguo lake na kuweza kuwataka wasajiliwe ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo yanaweza kuwafanyia vema zaidi ndani ya klabu hiyo. Lakini wadau walikuwa na mengi ya kuzungumza mara baada ya kuwepo na kauli mbalimbali kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tukianza na nyota ya zamani wa Simba na Taifa Stars Boniface Pawasa amesema kocha yeyote anajua mechi ikoje na kutafuta mbinu za kumsaidia. Pawasa amesema hata Didier Gomes da Rosa aliona mazingira ya uwanja hayakuwa sahihi kutumia mfumo wake wa kwanza wa 4-4-2 na ndiyo maana akaamua kubadilisha na kutumia mfumo wa 4-3-3. Gomes ana akili sana, aliona mfumo wake wa kuanzia wa mwanzo na mazingira ya uwanja, wachezaji wake kuonyesha soka safi ni shida, akafanya uamuzi sahihi wa kushambulia na akafanikiwa kupata matokeo mazuri ambayo amekwisha kuyapata. Hata hivyo, mchezo wao na Biashara uwanja haukuwa rafiki, alitakiwa kubadilisha mchezo kama juzi alivyofanya, naamini angepata matokeo. Naye kocha wa zamani wa Bandari Mtwara Villa Squad na Yanga Kenneth Mwaisala Bula mzazi huyu amesema kwamba makocha wanahitaji matokeo katika michezo husika, hasa pale muda unapokuwa unayoyoma, kwa kuwalazimisha au kwa kuwalazimu kufanya mabadiliko ya kimfumo ili kupata ushindi. Alichokifanya Didier Gomes da Rosa juzi naona ni sawa kabisa, uamuzi ulikuwa sahihi na ndio ulimpatia matokeo. Binafsi napenda kuwaona John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere wakicheza wote kwa pamoja ili waweze kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho wadau wamekwisha kukizungumzia kuhusiana na mchezo ambao waliucheza na Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club na Simba kuweza kuibuka washindi kwa kuchukua alama tatu, lakini goli ambalo lilisababishwa na Meddie Kagere ambapo ndilo lilofanya Simba Sport Club kuinua kifua na kuweza kutazamia kile ambacho wako nacho mpaka leo. Lakini wadau pia hawakuishia hapo. Tuliweza kuzungumza nao kuhusiana na swala zima la dau ambalo wanaikiwa timu pinzani waweze kuweza kushindana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kupelekea wachezaji walio wengi kupata majeruhi. Akasema hicho sio kitu sahihi na watazamie hilo kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo pale ambapo wanakutana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Na hisi serikali pamoja na TFF wataweza kulifanyia kazi kuhusiana na hichi ambacho kiliwakuta klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mbele ya Dodoma Jiji. Lakini pia Mwenyezi Mungu akawabariki wale ambao walikwisha kupata majeruhi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na wengine ambao wamepata majeruhi kuweza kurudi katika afya yao salama salimini ili kuweza kulisakata kabumbu na michezo iendelee. Endelea kufuatilia Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi, lakini Extra pia inapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Extra Online TV. Hakikisha kote unanifollow kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.